Shirika la utafiti na mimea na mifugo nchini KALRO limeanzisha mafunzo ya ufugaji wa kuku kwa pato kwa wakulima kutoka kaunti 20. Jane Rotich anaarifu.
Akizungumza kwenye kongamano la maafisa 20 kutoka Kakamega na Kisumu wanaokongamana Busia, afisa wa utafiti kutoka shirika hilo David Miano amesema iko haja ya kukumbatia teknolojia na kuku hao walioboreshwa ili kuongeza idadi ya mayai wanayotoa kwa mwaka.
We need to bring in technology, and that's where KALRO has come up with an improved bird that will give you between 230 to 250 eggs in a year. That's basically doubling the productivity of our birds.
Miano aidha amesema kuwa asilimia 30 ya watoto nchini hawana afya njema kwa kukosa protini na madini muhimu mwilini, na hivyo basi wanahitaji mayai matatu au manne kwa wiki ili kuboresha afya yao na kuwaepusha na magonjwa.
We want to have nutritious feed and food. And therefore, we know livestock products, eggs, chicken meat, milk, are very nutritious. And therefore, when they are fed, especially to young children, then their development is assured.
Mayai hununuliwa kutoka nchi jirani ya Uganda kwa sasa ili kukimu mahitaji, kwani wakulima hawana ujuzi. Kuanzia mwaka 2006 wakulima nchini wamepokea vifaranga 950,000 kutoka kwa shirika hilo. Daktari wa mifugo Eric Mungube amesisitiza kwamba ipo haja ya serikali kupunguza ushuru unaotozwa bidhaa za kuku ili kupunguza uagizaji wa mayai kutoka nchi jirani ya Uganda.
Taxation in Kenya is too high. This makes the cost of production to be expensive. Huh?
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Na mbio maalum za half marathon ziliandaliwa hapo jana kaskazini mwa Uingereza licha ya kusambaa kwa virusi vya ugonjwa wa korona nchini humo. Waandalizi wa mbio hizo mjini Bath walikana kuwa walifanya uamuzi huo bila kujali maslahi ya washiriki 6,200 ambao walishiriki mashindano hayo. Kwa mujibu wa mkuu wa mashindano hayo Andrew Taylor, anasema kuwa hawakupewa ilani ya kutoandaa mbio hizo na maafisa wa afya mjini humo. Na mtazamaji, hivi sasa ni saa 8 kasoro dakika 5 hivi. Nasema asante sana kwa kujumuika nami toka tulipoanza mwendo wa saa 7 mchana na vile vile kwa kutazama kipindi kizima cha Sema na Citizen kuanzia saa 4 za asubuhi. Hapo kesho pia ni siku nyingine, tutakuwa na maandalizi mengine, taarifa tofauti na vile vile mada tofauti kabisa. Usiondoke hapo ulipo, endelea kutazama Citizen, lakini mimi nakuaga nikisema asante kwa kutazama.